Baba Levo ni mmoja kati ya watumiaji wa mtandao wa Instagram na mpaka sasa hivi amekutana na jambo la kublokiwa bana huko na umelalamika hadharani. Imekuwaje kwanza ndugu yetu ameamua kukublock?
Mimi kwanza nimeshangaa Harmonize ameniblock na wakati wanaopambana nao ni wengine. Mblock Diamond Platnumz, mblock Rayvanny, Lava Lava, Zuchu, wote wapige pini. Baba Levo ni nani? Unakuja kunionea sasa hivi imeonyesha wazi kwamba kumbe ninampaga heka heka. Na heka heka zangu ni kwa kumshauri tu. Au sababu sasa hichi kitendo cha kuniblock amejifikirisha. Nina fake account 19. Zote zinamwangalia mle ndani. Akiruka huku niko naye. So I see you. I see you bro.
Kupitia hizo akaunti zako feki ukiangalia angalia unaona jamaa anaumia sana kuachana na kuachwa na Kajala, kuachana na Kajala, au yeye kwake ni fresh tu.
Amepata na muhaho. Kuna muhaho ambao yuko nao kwa sababu unajua walikuwa wameenda vizuri, walikuwa wamepaka wamechora matatu na nini, walikuwa wameenda vizuri. So hichi alichokutana nacho hichi, sisi tunasema amepatwa na muhaho, ana haha. Kisema kweli ana muhaho fulani hivi. Yeah.
Ili swala la yeye kuamua sasa kumtongoza mtoto wa mpenzi wake, wewe kama Baba Levo, tuchukulie sasa kwenye uzazi, wewe bana una mtoto wa kike sasa hivi, ili kama mzazi unalipokeaje? Kama ni adhabu, unaamua kutoa adhabu gani?
Adhabu yangu atengwe. Harmonize atengwe paka pale atakapoomba radhi. Umeona bwana, kwa sababu hichi alichokifanya ni udhalilishaji. Huwezi kutaka kutembea na mama na mtoto. Kwa tamaduni zetu za Tanzania hichi kitu hakipo. Kwa sababu na hii imeonyesha wazi mambo wakati anaongea mara ya kwanza kuhusiana na tatizo la Rayvanny, alikuwa anaongea kwa chuki na tamaa za kimwili, kwa sababu huwezi kuwa unasema serikali, angalia Rayvanny anajifanya yuko juu ya serikali, elelelele, maneno mengi, au sababu na serikali hii ya Magufuli unafikiri itakuacha si na nini, kumbe wewe mwenyewe jicho lako liko pale pale kutaka kumtongoza huyo ambao unamuita mwanafunzi, au sio bwana? Sasa yeye haogopi serikali. Sasa atawarudiaje wale viongozi ambao walikuwa wanawaambia yale maneno na wakamsupport wengine wakaona kweli anachokiongea ni point. Sasa hivi ataweka wapi sura yake? So amefanya kitu kibaya sana, na sisi kama mashabiki kindakindaki wa Kajala hatuwezi kukubaliana na hichi kitu, hatukubaliani nacho. Yeah.
Ukiangalia zile chati, kuna watu wanasema kama zimetengenezwa, yaani Rayvanny ametengeneza kwa sababu ya kulipa kisasi kwa Harmonize ambacho alifanyiwa. Zile chati ni za kweli? Rayvanny amezipewa na nani? Pia watu wanajiuliza hilo.
Kutengeneza chati ni makosa kisheria. Kumsingizia mtu chati ni makosa kisheria. Rayvanny sio haka. Haja hack account ya Paula wala ya Harmonize. Ina maana kivyo vyote vile, kwa sababu Harmonize hawezi kumtumia Rayvanny, atakuwa ametumiwa na Paula. Ni Paula yule.
Wana mahusiano ya karibu sana eh?
Yule atakuwa ni Paula. Sasa kama Paula ameamua kuweka hivi, ina maana tafsiri yake ni kwamba Harmonize hatakwi. Sasa kama hutaki, sasa wewe mtu umemtongoza, haja kukubalia, ushamtumia na utupu na kila kitu. Si usubirie ukubaliwe jamani. Si usubirie ukubaliwe. That is.
Lakini Mange Kimambi leo ameonekana ni mtu ambaye baada ya kuona chati yeye amesema
Mange Kimambi alishindwa bato na Shilole juzi kati hapo. Ko amepunguza ubora. Sisi wote tulikuwa na mkubali, lakini amepungua ubora. Alipanda bato na Shilole, nadhani juzi juzi unakumbuka hapa tukaona alichemka. So sasa hivi hatumwamini tena Mange Kimambi. Kwa sisi ni bora hata tunaendaga kule kuangalia yule kigogo. Yeah, tunaona hamna kitu. That is yeah.